Hivi karibuni tumeona sajili ya Augustine Okrah, sajili ya Jean Othos Baleke, sajili ya Jonas Mkude Nungunungu na hizi nyingine ambazo zinaimbwa. Kwa nini wakitoka Simba wanaenda Yanga wanafeli? Ni kwamba tayari viwango vyao vinakuwa ni vidogo, na kama hivyo, kwa nini Yanga wanawasajili?
Kwanza Yanga hawajawahi kununua mchezaji Simba kwa miaka hivi karibuni ambaye unaona kabisa yeye mwenyewe mchezaji anajua mimi naenda kupata namba Yanga. Hawajawahi. Wachezaji wengi ambao wanatoka Simba kwenda Yanga sasa unaona ni sema ni it's either ni third place au second place, lakini it's a perfect one. Umeona, kwa maana ya mtu kama Jonas Mkude unapomnunua, ukimkosa mtu kama Khalid Aucho, Jonas Mkude can play hususan kwenye hizi mechi, sio unacheza na Namungo, sio unacheza na Ndanda, sio unacheza na nani. Jonas Mkude anacheza vizuri na kama anacheza vizuri, why not usimchukue? Umeona, aende akawe kama mchezaji wako na wa pili kwenye kikosi chako. Kwa mfano wakati Baleke ananunuliwa, wakati Baleke anakuja ananunuliwa ule msimu, ndo msimu ambao Dube alinunuliwa. Kwa akili tu ya kawaida huwezi sema Baleke anaweza kumpiga benchi Dube. Au yani hauwezi. Hauoni ile japo in fact yes kwenye mchezo wa ule mchezo wa kirafiki dhidi ya Augsburg Baleke ndo alicheza vizuri zaidi kucompare na Dube, lakini direct wewe unaona kabisa and there is no way Dube anaenda kwa bench kabisa moja kwa moja na Baleke. Kwa wachezaji wengi ambao wamekuwa wakinunua Yanga kwa kutoka Simba ni wale tunasema ni second place player au third place player, kwa sababu kuna baadhi ya time pia tumeona Khalid Aucho hayupo uwanjani, lakini haumuoni Jonas Mkude akianza. Kwa hiyo mchezaji kama huyo maana yake unasema ni mchezaji wa tatu kwenye kikosi, maana labda Aucho aumie, labda waumie na Mudathiri kwa mara moja, ndo labda mwalimu aanze kuopt kucheza na Jonas Mkude pamoja na Duke Abuya labda. Lakini kuna baadhi ya mechi tumeona Mudathiri hayupo uwanjani, Aucho hayupo, lakini bado mwalimu anaopt kuanza Duke Abuya na Sure Boy. Umeona, kwa hiyo ni wachezaji ambao kwangu mimi naweza nikasema ni replacement nzuri kwa ile notion ya experience. Umeona.